Kamati Kuu pia ilipokea taarifa za harakati za baadhi ya wanachama wa CCM walioonyesha nia ya kuomba ridhaa ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais mwaka 2015. Baada ya kutafakari kwa kina taarifa za harakati hizo, Kamati Kuu inapenda kuwakumbusha wote, hasa wanachama, kuwa ili wasipoteze sifa za kugombea, ni muhimu wakazingatia Katiba, Kanuni, taratibu za chama na sheria zinazosimamia masuala hayo ya mchakato. Ili wasipoteze sifa za kuwa wagombea, ni muhimu wakazingatia Katiba, Kanuni, sheria na taratibu za chama chetu zinazosimamia mchakato huo wanaotaka kwenda. Kuhusu wale waliopewa adhabu na Kamati Kuu, mnafahamu vizuri, kutokana na kukiuka baadhi ya taratibu za chama kwa swala hili, Kamati ya Usalama na Maadili ya chama itafanya mapitio ya mwenendo wao wa jinsi wanavyotekeleza adhabu walizopewa mwezi wa 8. Mwezi ujao wa 8 watafanya mapitio. Utakumbuka itakuwa ni miezi 6 toka adhabu hiyo imetolewa. Kwa hiyo watapitia mwenendo wa utekelezaji wao wa adhabu, na kama itabainika kuwa hawakutekeleza ipasavyo masharti ya adhabu zao, Kamati ya Usalama na Maadili itapendekeza kwa Kamati Kuu kuongezwa kwa adhabu kufuatana na taratibu za chama, lakini na ukubwa wa ukiukwaji wa masharti ya adhabu walizopewa. Ni muhimu wanachama wote wakakumbuka kuwa chama ni pamoja na katiba, kanuni, sheria na taratibu zake. Hivyo kutoziheshimu na kuto kuzifuata ni kukivuruga chama chetu, jambo ambalo halivumiliki. Nia ya CCM, nia ya chama chetu, nia ya vikao hivi katika kulisimamia hili ni kuhakikisha chama kinakuwa na umoja, kinakuwa na mshikamano ambao ni muhimu sana, hasa wakati huu ambapo tunaelekea kukamilisha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi 2010 2015, lakini pia wakati huu tukielekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2015. Kamati Kuu inawatakia heri na fanaka Watanzania wote wakati huu wanapomalizia mwezi mtukufu.